Kuwawezesha vijana na kina mama kuwajibika zaidi na kuhusika katika maamuzi kuhusu biashara na ubunifu kwa kutumia teknolojia. Mpango huu utawaleta pamoja zaidi ya wanawake 800 na kuwapa mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia mtandao kupata wateja na pia wafadhili. Kando na kujifunza mbinu za uwekezaji na pia kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika.
Gerald Abele. Industry, whether you're doing fashion.
Michael Kemboi from business. And then I have Elizabeth Ndungu. Elizabeth.
Tunaona ni kama digital and creative economy ziko na opportunity mingi kwa vijana wale wana operate katika hizo economies. Leo tuna launch network inaitwa Women in Creative Enterprise Network, WISE Network, ambayo itakuwa network ya about 800 women.
Some of the main interventions that we have is on business development training and coaching. Also, we are facilitating these women to access a market through various platforms at local, regional, and also at international level. We have also been able to bring on board various institutions so that women can be able to access finance for startup. There are those who are at the growth stage and also for those who need to expand, especially the ones at the maturity level.
We need it. We need more of this. I feel like we have so many other programs that target so many other sectors that is not creative. So I would say that this is that like a thought leader, WISE is a thought leader in the industry. And I'd really love to encourage them to continue like this program more and more.
Na kwingineko, kongamano la kutafuta makubaliano na mwongozo wa kuwalinda watoto katika mataifa ya IGAD barani Afrika limefanyika kwa mara ya kwanza.